Katibu wa Siasa na Uenezi na Mafunzo wa CCM mkoa wa Dodoma, Jawadu Mohamed, amesema kuwa madai ya baadhi ya watu kwamba chama hicho kinasomba watu kwa mabasi kwenda kwenye mikutano yake ni hoja dhaifu na isiyo na mashiko kisiasa. Akizungumza jijini Dodoma wakati akitoa tathmini ya kampeni za siku 6 za chama hicho, Jawadu amesema hakuna ubaya wote katika kuwasafirisha wanachama au wafuasi kwenda kwenye mikutano ya kisiasa.
Katika sayansi ya siasa ya kawaida, unapokuwa unahitaji umma ukuunge mkono, njia utakayoitumia kuupata ule umma ni chaguo la yule anayotafuta ule umma. Sasa kwa chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi ambacho kwa kweli kimeshaahidi kutengeneza ustawi wa maisha ya watu, kinatengeneza reli, kinaimarisha mifumo ya anga, kinaimarisha ulinzi na usalama, kinatengeneza maisha kila mtu. Sasa chama kinachofanya mambo makubwa kama hayo, hivi kinawezaje kushindwa kuwa na uwezo angalau hata wa kumpa rifti mwanachama wake ambaye anaelekea kwenye mkutano? Hivi inaingia hata akilini? Yaani kwamba chama kikubwa ambacho kimefikia ustawi wa kufanya mambo makubwa kiwe kinashindwa hata kumkuta mtu anaelekea kwenye eneo la mkutano kikamwambia bana, sasa tunakupa rifti. Sasa hii hoja pia inayozungumzwa na watu kwamba watu wanasombwa, inayozungumza watu wanaletwa kwenye mabasi ni hoja mufilisi, kwa sababu hoja na kusomba watu au watu kupewa magari si jambo ambalo ni ovu katika siasa, kwamba chama kwa sababu kina uwezo, chama kimefikia ustawi mkubwa, chama kina msuli wa kiuchumi, chama kinajali watu, wanachama wake na watu wake. Kwa hiyo kama kuna njia yeyote ambayo kinaweza kuwezesha watu wake kufika katika eneo la mkutano kwa urahisi, ni njia ambayo dunia nzima tunaona vyama vikifanya hivyo. Kwa hiyo ukisikia mtu bana wanajaa eti kwa sababu wanasombwa, na mwingine nimemwona akieleza kwamba na ile mikutano pale wanaweka na vyuma, kwa hiyo ili mtu akishaingia asitoke. Unaona ni hoja ambazo kiukweli zinakosa uweledi na ufanisi wa aina fulani, kwa sababu tunafahamu sote kwamba vile vyuma huwekwa kwenye mikutano ya chama cha siasa kwa lengo ya kuleta ustawi mzuri wa watu, lakini kwa lengo ya kuzuia vitisho vya kiusalama, lakini si vyuma vinawekwa kwa ajili ya kufanya watu wanaoingia kwenye vile viwanja wasitoke. Kwa hiyo nimeisikia pia hoja namna hiyo, mtu akisema kwamba vile vyuma ni lengo watu wanaoingia mule wasitoke, lakini haya yote yanaonyesha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amewashangaza na amepiga, wanasema wataalamu, amewapiga kwenye mshono. Kwa hiyo kinachoendelea sasa ni hoja babaifu na pengine hoja za matusi na pengine vijembe vya namna hiyo, lakini pengine kuendelea kupika uongo kama ambavyo tumemsikia mmoja huyu anayesema kwamba ilani haifafanui itafanyaje, ilani haielezi kitu kitatokeaje, wakati hapa ushahidi unaonyesha kila kipengele kilichoelezwa ndani ya ilani hii kimefafanuliwa kwamba CCM itafanyaje katika kuleta maji, CCM itafanyaje katika kuboresha mifumo ya ustawishaji wa jamii, itafanyaje katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya, itafanyaje katika kuimarisha nishati. Haya yote yameelezwa ndani ya ilani hii. Kwa hiyo unaweza ukaona ndugu wa Tanzania kwamba wakati kampeni hizi zinaendelea, ni kama kuna watu wamekata tamaa mapema, lakini ni kama liko kundi linatafuta vitu ambavyo havimo ndani ya ilani na havisadikiki katika akili ya kawaida, lakini wanajaribu kuwaaminisha watu kwamba vitu hivyo vimo. Kwa hiyo sisi tunachokiona siku sita hizi za kampeni zimekuwa ni siku sita za mafanikio makubwa. Ni kampeni ambazo ukitathmini mvuto wa mgombea urais umekuwa mkubwa kuliko ilivyo wengi walivyodhania, lakini hata wingi wa watu unaojitokeza ndani ya mikutano hiyo ni dalili ya kukubalika. Mtu anayekubalika, moja ya kipimo ni kwamba unapokwenda kwenye mikutano lazima watu waje kukusikiliza. Sasa unakwenda kwenye mkutano, wanakuja watu 100,000, watu 200,000, 500,000, alafu anatokea mtu anasema kwamba hao wameletwa, hao sio kwamba wanamkubali, wanazungushwa. Hivi unaweza ukazunguka na gari lililobeba watu 100,000? Nimemsikia hata nani, nadhani mwanaharakati mmoja akisema watu wanazunguka nao. Ni kitu ambacho hakiingii katika akili. Watu utazunguka na watu Morogoro, uzunguke na watu waje Dodoma, watu waliokuwa Dar es Salaam, watu hao hao tunawaona wako Shinyanga kwa mgombea mwenza, watu hao hao tunaona kule Songwe. Sasa unaweza ukaona kwamba kuna hali fulani ya watu wamefedheheka na kama wamevunjika moyo kutokana na kasi hii kubwa, lakini na namna ambavyo kampeni za mara hii Dr. Samia amezipanga na anaziendesha kwa usasa wa hali ya juu. Kwa hiyo wanababaika na kuanza kukejeli na kupotosha watu.